Alhamisi pia tutakuwa na zoezi la kutangaza sasa wasanii ambao wataperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi kwa maana ya Yanga Day. Tutawatangazia orodha ya wasanii ambao wataperform. Ziko timu zinaandaa matamasha, zinaanza kutangaza wasanii, mashabiki wamewachoka wasanii kila siku hao wao, kauka nikuvae. Sisi tumefanya research vizuri, tunataka tulete wasanii ambao wanayanga watakao kwenda uwanja wa Uhuru wa enjoy. Kwa mfano tupo kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa sasa hivi, ya mwisho na Mamba 24 Dudu Baya. Tupo naye kwenye mazungumzo ya mwisho Mamba 24 Dudu Baya. You better watch your back. Kuna kiwango kidogo anatajia tunavutana naye. Tukifanya naye mnaweza mkamshuhudia Alhamisi hapa Mambaz ikija hapa. Mdhamini mkuu amefurahia. Utaiona Mambaz. Mambaz itakuja hapa Alhamisi, tulikubaliana nayo. Lakini pia tunataka tulete wasanii ambao ndugu zanguni waburudishe watu yani wa rika zote. Unajua kuna kina sisi miembe migumu tena hii. Mwili haukui lakini umri umeenda. Na wasanii wangu yani juzi ifanyika tamasha hapa la miaka 30 ya Bongo Flava. Nataka niwaambie ukweli. Tamasha lilikuwa bora kwa sababu lilikumbusha jamii kubwa entertainment ambayo tulikuwa tuna enjoy enzi hizo. Na vijenzi vidogo vidogo vyenyewe vikaona kwamba bwana, kumbe hawa watu wa millennium wameenjoy maisha. Sasa ukiangalia viingilio hivi 100,000, Gen Z kiukweli wanaweza wasiwepo. Kwa hiyo inawezekana millennium wengi wakata, tunahitaji na watu waburudishe. Yaani akija pale mtu asikie nyimbo yake ambayo zamani alikuwa anatafutwa na nini, kaingia hapa katoka hapa, na nyimbo zetu zile. Wapambe usiwakubali, unajua ile? Kipindi hicho hapo hamwezi kuchangia nyinyi waandishi bado wadogo. Unajua nyimbo hiyo? Unajua ya kusikia. Kipindi hicho kwa hiyo tumefanya analysis nzuri ya wasanii ambao kizazi hiki wataenjoy, kizazi cha nyuma kidogo wataenjoy, na hata kizazi cha kina Mzee Mpili na wao wataenjoy. Sukusi Stars bado wapo. Tutaangalia kizazi cha nyuma, yani anayelipa 100,000 yake, analipa 20,000 yake, akiingia pale ndani uwanja wa Uhuru anapata burudani isiyokuwa na mfano. Haya tabia watu wenye umri wa miaka 50 kila siku tunawezesha mapiano, hawasemi tu. Lakini they need na wao kuwa hai, kuwa active, wasikie wasanii wao wa enzi hizo wakiwa wanaenjoy. Kwa hiyo tumefanya analysis nzuri na tutawatangazia orodha nzuri ambayo imekuwa balance based on age na nini, kila mtu akapate burudani iliyokuwa sahihi. Zaidi ya watu 40,000 hawatapata nafasi ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo kama una tamaduni ya kutegea kununua tiketi siku ya mwisho, maana yake kwa msimu huu unaweza pita Shalulile ukaishia kumuonea tu Instagram. Kwa hiyo ni vyema ukawahi tiketi mapema hivi ninavyozungumza na nyie, ili uwe katika nafasi ya watu 20,000 ambao watapata nafasi na bahati ya kuja kuitazama tamasha la wiki ya wananchi. Tamasha hili si kwa sababu yetu viongozi peke yetu, ni kwa sababu ya wanayanga wote. Na ili kulifanya liwe bora, kulifanya lizidi kuwa na mvuto, kulifanya lizidi kuwa tamasha ambalo linapendwa na watu wengi, sisi klabu ya Young Africans kimbilio letu limekuwa ni wadhamini wa klabu yetu. Wadhamini wa klabu yetu wa kwanza tumekuwa tukiwakimbilia kuhakikisha wanatupa sapoti kubwa kwenye tamasha la wiki ya wananchi. Na ukizungumza wadhamini wa klabu yetu, bila shaka yoyote unamzungumzia mdhamini mkuu wa klabu hii, kampuni ya SportPesa. Kampuni ambayo nadiri kusema ni kampuni bingwa kwa sababu haina mbambamba kama ambavyo Yanga inafanya vitu vyake, na SportPesa imenyooka hivyo hivyo kwenye mambo yake. Sasa hawa ni wadhamini wakuu ambao kwa mwaka huu wametuambia yako mambo mengi mazuri ambayo tumewaandalia wanayanga ili washiriki na sisi kwenye tamasha hili kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kutoka mwanzo mpaka mwisho ambako ndio kilele chake siku ya tarehe 9. Kabla sijawakaribisha wenzetu wa SportPesa kutuelezea hayo mazuri ambayo wametuandalia, naomba niwapitishe kwenye ratiba ya wiki nzima ambayo tuko nayo.
alafu baadaye mje kusikia kwanza SportPesa nini wamekiandaa kwa wiki hii tukiwa tunaelekea kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Lakini leo siko na SportPesa peke yao, tunao wadhamini wengi ambao wameamua kushirikiana na mdhamini wetu kuhakikisha na wao wanaweka nguvu tamasha la wiki ya wananchi linakuwa tamasha kubwa, tamasha ambalo halina sehemu yoyote ambako utadoubt quality yake. Kesho siku ya Jumanne, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, ndio uzinduzi wa tamasha lenyewe. Kesho ndio uzinduzi wa tamasha la wiki ya wananchi, na kumekuwa na hiyo kidogo niweke sawa, kile kilele kile siku ya tarehe 9 ile inaitwa Yanga Day, ile kilele. Alafu hii wiki hii ndio inakuwa wiki ya wananchi. Imeanza leo tunapofanya mkutano wa waandishi wa habari kuelekea siku ya Jumapili. Hii ndio wiki yetu wananchi, ila kile kilele tunakiita Yanga Day. Hizo ni sababu za kibiashara ambazo uongozi ulishauriwa na wakazipokea. Kwa hiyo kilele chenyewe kinaitwa Yanga Day, alafu hii wiki inakuwa ni wiki ya wananchi. Sasa kesho tunakwenda kuzindua wiki yetu ya wananchi tukielekea kilele cha Yanga Day. Kesho tutakuwa Ushirombo. Awali tulitangaza uzinduzi ungefanyikia Katoro Geita, lakini kwa sababu mbalimbali zikiwemo wenzetu wenye haki za matangazo kwa maana ya Azam TV, ikiwemo pia tukio ambalo linafanyika la kushiriki uzinduzi wa uwanja wa Bukombe Stadium pale Ushirombo. Tukaangalia distance ya kutoka Katoro kuja hapa Ushirombo, watu wakafanye uzinduzi kule asubuhi, alafu tena waingie kwenye magari mchaka mchaka tena kuja Ushirombo, na unajua timu pia itakwenda kule. Kwa hiyo ile excitement ya watu inaweza ikapungua sehemu moja, watu wakaenda sehemu moja. Kwa hiyo tukashauriwa tuyachukue matukio yote mawili tuyafanye sehemu moja. Kwa hiyo tukaongea na wenzetu wa Katoro na tumekubaliana, wao wanaanza maandalizi kesho asubuhi, wanakuja Ushirombo. Ni mwendo kama wa lisali moja tu pale kwa mabasi, kwa magari wanakuja pale tushiriki nao pamoja. Kwa hiyo kesho wiki ya wananchi inakwenda kuzinduliwa Ushirombo. Wiki hii inakwenda sambamba na Yanga kushiriki pia uzinduzi wa uwanja wa Bukombe ambao uko pale pale Ushirombo. Kwa hiyo asubuhi tutakuwa na hafla shamra shamra pale za kuzindua wiki ya wananchi, alafu mchana kuanzia saa 7 tutadumbukia ndani kushiriki na sisi wananchi kwenye uzinduzi wa uwanja wetu wa Bukombe. Sasa kesho wakati uwanja unazinduliwa na wiki inazinduliwa, kikosi cha Young Africans na chenyewe kitasafiri kutoka Dar es Salaam kesho asubuhi majira ya saa 4 kutoka hapa Dar es Salaam, kitaelekea pia chenyewe Ushirombo. Tumealikwa pale kwenye sherehe hizi za uzinduzi wa uwanja, sio kwa ajili ya kucheza mechi. Sisi kama Yanga tuliomba kama pangekuwa pana uwezo wa kuchezwa mechi pale tucheze, ili wanayanga wa kanda ya Ziwa wa enjoy, lakini kwa bahati mbaya.